Katika the so called Kiki, she has done a lot of damage so far. Ameanika watu wenye hawakuhusiana na hizi vitu za sistake. She lied to her sister, sister akamtumia videos. Ameshinda akianika Monday through Friday, kila siku anatoa video mpya. Nasikia leo ametoa video nyingine mpya. What's the goal? The goal target ni mimi. Wanafikiria eti, oh, maybe hiyo time nyingine walikuwa wanafikiria pengine wataanika sister yake, niachane na sister yake. Aende kumulilia huko akimwambia, "Oh, help me sister," she what? That one will never happen. My wife, she can sustain herself. She doesn't need anybody. She doesn't even need me to be able to sustain herself. She has a business now that can sustain her. And she has platforms on TikTok and Facebook that can pay her. She makes enough money. She doesn't need you. You have never helped her with anything. And she has a family that loves her. She has a mom, brother-in-laws and sister-in-laws that wenye wanampenda. They can do anything for her. They don't charge her. They do not charge her or crucify her like you do. Umemwanika left, right and center every single day. Umemwanika from sijui what nini nini nini, imeshindikana. Mkaleta videos za propaganda, mkaongezea huko juu kumwalipia China, ndio nikasirike niseme nini, oh, sitaki yule dem, nimuache ndio akuje kupega, akimbie kwenu akilia. Hiyo imeshindikana. Nao sasa mumeona nimekuja hapa nimeaddress my baby mama and I was addressing her on a very critical issue. Nilikuwa nasema ukweli. Hiyo nao siwezi kataa eti sikusema ukweli. Niliambia Hannah ukweli, nikamwambia our baby deserves better. Niliambia Hannah ni venye nilikuwa nimelewa nikaongea vibaya pengine, but the message, wenye walisikiza message, it was very clear. I was addressing her because of our baby. I was telling her our baby deserves better. Hawa watu wenye wanamzunguza huko left, right and center, sijui tuende hapa, tuende party gani, tuende ndio wamsaidie. At the end of the day, whether you get as much money as you get, your baby comes first. Mimi nilimwandikia message nikamwambia kama umeshindwa kulea mtoto, nipee mtoto, mimi nitalea. Mtoto tulizaa mimi na wewe, hatukulea maids walinde kwa nyumba. That's the message yenye niliambia Hannah. Sikuwa naambia Hannah kwa ubaya kwa sababu nikimpigia ako kwa club, nikimpigia ako wapi, nikimpigia anafanya nini. So I was tired, I was fed up. Nikakuja hapa nikamwambia mtoto ni wangu na wewe. Kama umeshindwa kulea mtoto ama humtaki, nipee mtoto nitalea, cause niko nalea watoto wengine hapa. So nilikuwa nimelewa, of course you know me, nikiwa nimelewa sometimes naweza cross lines. But it is what it is. Of course, akina Nyako na wengine, watu wa roho mbaya, kamati ya roho mbaya, they took that, they turned it into something else. They turned it to a campaign of, oh, mproc, mfanye nini, mproc. Sasa nikiprokiwa, what
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ngoja nikule kwanza, nikishiba nitawaongelesha. Sasa nakula. I'm busy eating right now. Nikimaliza kukula nitaongelesha. So mtulie. Kwa wale maadui zangu wenye wanafikiria sikuli kwa sababu wananiongelea every single day. Nakula vizuri sana na naona. I'm not The one. Ooh. Hey, inachoma. Hey. Food is so good, man. Food is so good. Food is so good. Food is so good. The food is so good. Mkoache? Mkoache? Guys, I'm so tired. I'm so tired of these motherfuckers. The so-called TikTokers, I'm so tired with them. I really don't understand why they can be obsessed with one man. I don't know why they are so much obsessed with me. I don't know why they are so obsessed with me. Like I cannot wake up one day on a Sunday, on Easter Sunday, niamke tu hivi nikuwa na amani zangu. Like I have always to wake up to nonsense. That I have always to address nonsense. I have always to deal with nonsense. Even when I'm keeping quiet and minding my own business, they always have something that they have to talk about. I don't know why people have to be so evil. Like oh, nakula nini? I'm eating some good food here. It's very yummy. Captain anakulanga vizuri. It's like some, I don't know. I don't know how to describe it. It's Mexican food. It's very yummy. Ni Mexican food. So I really don't understand. I don't understand why people can be so obsessed with one man for months and months. Viazi na mchele. Hakuna viazi huko. I don't know why. Nimeweka avocado. I don't know why people can be so obsessed with me. As if kama wanataka niwadinye, wakuje niwadinye. Kila mahali ukipita tu ni captain, captain, captain from Monday to evening to morning. Like as if you don't speak about captain. Guys, hapa ni kwangu, hapa si huko mahali tulikuwa hapa. If you speak nonsense, you are gone. You speak nonsense, you are gone. You won't exist on my life. If you speak nonsense, if you speak nonsense on my TikTok, you are gone. Hennessy niko nayo guys, mimi sikosangi Hennessy. Hennessy niko nayo kwa wingi. Very full. Let me tell you this. Mipango yao ishapomoka, ishasambaratika. Mipango yao ishaporomoka, ishasambaratika. The so-called Kiki, she has done a lot of damage so far. Ameanika watu wenye hawakuhusiana na hizi vitu za sistake. She lied to her sister, sister akamtumia videos. Ameshinda akianika Monday through Friday, kila siku anatoa video mpya. Nasikia leo ametoa video nyingine mpya. What's the goal? The goal target ni mimi. Wanafikiria eti oh, maybe hiyo time nyingine walikuwa wanafikiria pengine wataanika sister yake, niachane na sister yake. Aende kumulilia huko akimwambia, "Oh, help me sister," she what? That one will never happen. My wife, she can sustain herself. She doesn't need anybody. She doesn't even need me to be able to sustain herself. She has a business now that can sustain her. And she has platforms on TikTok and Facebook that can pay her. She makes enough money. She doesn't need you. You have never helped her with anything. And she has a family that loves her. She has a mom, brother-in-laws and sister-in-laws that wenye wanampenda. They can do anything for her. They don't charge her. They do not charge her or crucify her like you do. Umemwanika left, right and center every single day. Umemwanika from sijui what nini nini nini, imeshindikana. Mkaleta videos za propaganda, mkaongezea huko juu kumwalipia China, ndio nikasirike niseme nini, oh, sitaki udem, nimuache ndio akuje kupega, akimbie kwenu akilia. Hiyo imeshindikana. Nao sasa mumeona nimekuja hapa nimeaddress my baby mama and I was addressing her on a very critical issue. Nilikuwa nasema ukweli. Hiyo nao siwezi kataa eti sikusema ukweli. Niliambia Hannah ukweli, nikamwambia our baby deserves better. Niliambia Hannah ni venye nilikuwa nimelewa nikaongea vibaya pengine, but the message when walisikiza message it was very clear. I was addressing her because of our baby. I was telling her our baby deserves better. Hawa watu wenye wanamzunguza huko left, right and center, sijui tuende hapa, tuende party gani, tuende ndio wamsaidie. At the end of the day, whether you get as much money as you get, your baby comes first. Mimi nilimwandikia message nikamwambia kama umeshindwa kulea mtoto, nipee mtoto, mimi nitalea.
Mtoto tulizaa mimi na wewe, hatukulea maids walinde kwa nyumba. That's the message yenye niliambia Hannah. Sikuwa naambia Hannah kwa ubaya kwa sababu nikimpigia ako kwa crap, nikimpigia ako wapi, nikimpigia anafanya nini. So I was tired, I was fed up. Nikakuja hapa nikamwambia mtoto ni wangu na wewe. Kama umeshinda kulea mtoto ama umtaki, nipe mtoto nitalea, cause niko nalea watoto wengine hapa. So nilikuwa nimelewa, of course you know me, nikiwa nimelewa sometimes naweza cross lines. But it is what it is. Of course, akina Nyako na wengine watu wa roho mbaya, kamati ya roho mbaya, they took that, they turned it into something else. They turned it to a campaign of, oh, mblock, mfanya nini, mblock. Sasa nikiblokiwa, what is going to help you? Mimi hata niblokiwe na mwenye anataka kuniblock, akiniblock anifanye nini? It doesn't stop me from seeing my baby. That's my baby. He has my DNA. There is nothing you can do about it. You just have to get over it. There is nothing you can do to stop me from seeing my baby. Na kama nilitusi mamake, si mamako, inakuhusu nini? Umesikia mama ya Hannah akicomplain ametusiwa? Eh? Umesikia kuna mtu amekuja hapa amecomplain? Wewe ni nani una complain? Why are you so mad? Why are you so mad? Wewe ni nani? Why are you so mad? Why are you so mad? Why are you so mad about things that don't concern you? It's not your mother, it's not your family member. Afadhali mimi, we are now related. We are related through my son. We are related. Sasa wewe inakuhusu nini? Si hiyo wacha nilipie mimi kupitia kwa mama. Kama nilimtusi, kama mnasema nilimtusi, wewe inawahusu ninyi? Why are you so bitter as if nyinyi ndio ni mama yenu? Huh? As if ni mama yenu. Why are you so bitter? Disrespectful to who? Matako hizi. Nyinyi familia zenu ziko aje? Hata mjui familia zenu kama ziko mbele ama zinaenda ama zinaruka. You are so obsessed with Captain as if mimi ni mama yenu. Mimi si mama yenu. I don't owe you anything and there is nothing yenye mnaweza nipanga mimi. Na you can do whatever you want to do. Every single day mkiamka, expose more videos, onyeshana kila kitu. Kila kitu yenye mko nayo, onyeshana. There is nothing that you are going to do that is going to prevent me from seeing my son. There is nothing that you guys are going to do that is going to make me hate my wife. So whatever you guys are doing, you're wasting your time. Nasikia hizo takataka, huyo fyetu wa US hapa mwenye amefyetuka akili hana, mchawi mzima mwenye anaangalia hivi kama makamzee badala alinde wajukuu wako hapa TikTok kuongelea mambo na Captain. Eh? Anakuja kuongelea mambo na Captain as if Captain ni mtoto wake. She's focused about me, hata anaweza pata na hata taki TikTok. Captain, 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 Captain from Monday to evening. As if Captain ni rika yake, as if Captain ni mtoto wake. I really don't understand why people are so obsessed with me. If I'm that bad, why are you guys here? Mnakuja kunifuatilia nini? Si muniachane, leave alone my life. Eh? Si muachane na mimi muende mufollow watu wenye ni wazuri. Why are you guys always here on my platform advising and talking nonsense about my life? My life has nothing to do with you. Haiwahusu, hakuna mahali life yangu inawahusu. There is nowhere my baby has anything to do with your babies. There is nowhere my wife has nothing to do with you guys. Moderators, block hao watu wote. These no motherfuckers who think that they can come here and talk nonsense, just deal with them. Si wanianike, mimi hata wanianike, I don't give a fuck. Unaweza nianika from Monday to evening, mimi I don't give a fuck. Mimi I'm not weak. I'm not weak. The only thing that bothers me is that these things get to the people that I care about. Other than that, mimi you can do whatever you want to do. I don't give a fuck. I don't. Mimi ni mwingine. Mimi ni mwingine. Mimi si my wife. Mimi I was born different. I was born ready to deal with people like you. Red Jacqueline, every single day video ikitokea ya mwanamke ameanikwa, yeye ndiye ako naye wa kwanza. Yeye ndiye ako naye wa kwanza, mchai mzima. If I find you calling my wife again, we takataka, we nyani. Wewe Red Jacqueline, we nyani wewe. Nikupata, if I find you calling my wife again for anything, for anything. Na hiyo mdomo yako kubwa na ushetani wako. If I find you calling my wife again, wewe takataka wewe. Wewe nyani, mwanamke nyani, uko na sura mbaya, hata unaogopesha hao watoto wenye sijui. Who told you that unaweza fungua? You are unapigia my wife as who? As if you care, you care about what? Wewe ndio unadhalilisha wanawake hapa online. Si wewe ndio umedhalilisha Hannah? Kila siku video mpya ikitokea wewe ndio uko nayo wa kwanza. Na utuambie unazitoa wapi? Na mwenye anakupea tunajua vizuri ni Kiki. Unalipwa shilingi 2, uko hapo uko wewe, you will die like a dog.
You will die like a dog, my friend. I'm telling you this, you will die like a dog. You will die like a dog, Red Jacqueline, I can tell you for sure. You utakufa tu kama umbwa. Utakufa na hiyo mdomo ikiangalia chui hivi. Na watu wenye watakuzika hiyo siku mvua itanyesha, watakuweka ndani ya maji. Sanduku yako itawekwa ndani ya maji, utakufa vibaya sana. Very nonsense. Unafikiri sasa wewe hapa you are here exposing other women every single day. Wewe ndio uko na hiyo video wa kwanza. Wewe ndio unapigia watu, you are calling my wife. Oh, why mbona ukuji live? Anakuja live akuja kukufurahisha wewe ndio upate viewers. Akuja umvandishe kwa hiyo live yako ndio upate viewers, ndio unataka viewers. You are so desperate for nonsense. Mtu mwingine ni hapo huyo nyanye huyo anaitwa sijui Ciaro Queen. Ako na macho hivi kama ya konokono anaangalia left right center. The Ciaro sijui hata hiyo queen nimetoa wapi. Anaangalia hivi kama ako na macho kengeza. Mambo yake tu ni kuongeongea. Mtu mwenye ni sura mbaya kama mdomo inafanana hivyo kwingine kunafanana aje? Yeye na Diana Rose wameshikana na Kiki, they are just talking nonsense. They feel like they can advise people because of stupid nonsense. They are always worried about other people's business. Yao imewashinda. They are living miserable lives. Hawana maisha. Maisha ya captain ndio wamefocus now. Why are you focused on me? Leave me alone, motherfuckers. Leave me alone, motherfuckers. I don't care about you. I don't know you. Nyinyi ni wamama wakubwa. Focus na your age mates. Focus with your age mates. Leave me alone. I'm not your type. I don't care about your lives. Sijaifungua live nianze kuwaongelelea. You are always there talking about everything. Nyinyi ndio mmeshinda huko captain, sijui captain what, sijui captain did what. As if maisha ni yenu. Eh? Did I invite you to evaluate my life? Who the fuck do you think you are? You are here, you think you are better than me in any way or form? Eh? Eti mko na maisha poa kuliko yangu? Maisha gani mko nayo? Eh? Mmesumbuka hapa huyo hata Diana Rose tumaimuona hata akienda hata vacation even for once. Si yako kwa nyumba tu kaka mchawi. Nimeona juzi kakidansi huko na ngodha kwa nyumba. Kazi yake ni kunipangia mabaya na she's always planning evil stuff about me. For what? Unapangia mwenye unapangia anapangiwa na Mungu mambo mengine. Nonsense. Matako ya umbwa, very useless human being. I've never seen people are so desperate. You call me I'm a bad person, but you are interested in me 24/7. If I'm a bad person, ignore me. The best way to deal with somebody who is bad, just ignore them. Pretend like they are not there. Block them so that you never hear what they have to say. Una move on na maisha yako. Anaisha hivyo. That's how you deal with your haters. You just ignore them. Sasa mko hapo Monday siwezi pumzika. I take even one day off from TikTok. Lazima nilete tena TikTok nikuje ku address matakataka kama nyinyi. Lazima nirudi hapa TikTok ku deal na matakataka kama nyinyi. I cannot even have a one day off. Because you are always talking about me. Wanawake wazima na akili zenu mzima na miaka hiyo yenu yenye mnasema. Hiyo miaka yenu yenye mnasema nyinyi ni watu wakubwa, you are here always talking about a small boy who doesn't care about you in my life. Niko hapa naishi maisha yangu mimi. I don't give a fuck about what you guys are doing in America or whatever you guys are. But muende mpanguze matako huko, you are focused about captain. Sasa captain atawasaidia na nini? If I'm a bad person, leave me alone. Why you always talking? Oh, kinembe ikitokea Lady Jacqueline ndiye ako nayo ya kwanza, ndiye anapigia watu simu, ndiye anasambashia kila mtu. For what? Lawyer wangu mambo.
Mambo, nimekuja malipo ya hii wiki.
I'm so done. I can't even
Uko poa, uko aje? Eh?
Niko poa, niko poa.
Pole pole bro, pole.
I'm just mad.
It's Naendaga hivyo manze.
I'm just mad.
Pole.
I'm really just mad, man, because these people can't just like I don't understand why they could be so interested.
But let me tell you, client, kuna mtu is behind this and I think they're just trying this to wakukosania na bibi yako because kuna mtu, huu mtu anakuja ni kama anatumwa, alafu anatumwa watu yani mtu anatumwa watu anafanya hivyo, alafu anatuma watu kufanya nini?
Like
Watanika, umeona? So this person sijui ni nani, na ni msichana tena ni Mkikuyu.
No, huyo Mkikuyu nimefuatilia hiyo mahali hata imetoka. I know hiyo video imetoka kwa Kiki. Kiki ndio peke yake alikuwa nayo. Cause mimi sikuwa nayo, nilikuwanga nayo but niliifuta siku ya on my wedding day, hiyo siku yenye the day after my wedding nilikuwa nimeifuta. The only person mwenye alikuwa nayo mwenye alikuwa ametumiwa ni Kiki. Cause hiyo picha hata hiyo video
Mimi nilikuwa naambia mimi nilikuwa naambia watu clan, hakuna mtu atakubali Atoe nudes na sura yake. Watu hawawezi ku excuse Captain Sammir bure.
No, ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Hakuna guys.
Unajua the narrative, the idea behind this. Ulisikia venye waliambiwa. The idea behind this, wanaambiwa eti oh, enda sasa mseme ni captain ndiye ametoa, mconvince Hannah, mumfungulie kesi America. Si wanifungulia kesi. I don't fear anybody. Si walinifungulia before. And I'm still here. Kama wanataka kunifungulia wafungue ingine kama wanataka. If they have evidence that mimi ndio na leak hizo videos, why would I nianike? Kama nilikuwa nataka kuanika Hannah, si ningemwanika wakati tulikuwa tunapigana kavita huko kitambo.
Yeah. Okay. There's something I think
I've never sijawahi anika Hannah na siwezi anza kuanika Hannah sahi. Mimi Hannah nilimuaddress kwa sababu specifically because of my baby. I think it was nothing.
Umejua mimi clan, me I don't want to blame you because when a man is in love they share everything. Umeona? So guys, stop blaming Captain Sammir. Mtu akiwa kwa mapenzi, they will share everything. Wacha nikwambie, that the reason people, most of people wanatumia wanawake kuwamaliza wanaume because people wakiwa in love. So Captain was in love and alishare kila kitu na I think bibi yako alienda kushare na nani? I think that's how things work.
No, alidanganya. Unajua yeye aliambiwa hivi. Kumbe yeye unajua amekuja huko kupendana kimapenzi. Kiki amemwambia record kila kitu, nitumie kila kitu. Eti kuna siku yenye sijui captain atakugeuka. Tutakuwa na hiyo kitu sijui ndio tumemalize. Yaani alikuwa
Oh,
focus sana kwa Hannah, kwa sababu Hannah ndiye alikuwa na target zaidi. Kwa sababu hiyo time walikuwa wamekosana.
wait, alimdanganya.
Yes, hivyo ndio alimwambia eti wacha nikuwekee, nitumie nikuwekee, nitumie nikuwekee, we will use this on another day. Na hiyo siku hiyo video yenye unaona kwanza hiyo yenye ya kwanza ilitoka. Hiyo ni Chinedu. Chinedu ndiye alimwambia kwa sababu hiyo siku alikuwa amempea kwa Chinedu hapo Lavington. Chinedu ndiye akamwambia
Wait, Chinedu ndio alifanya nini? So Manasa Junior ndio amejua kila kitu.
Ile video ya kwanza yenye ilitokea yenye unaona Giro amerekodi akiwa hapo.
Eh.
Chinedu alikuwa kwa Chinedu. Hiyo ni siku akirekodi alikuwa kwa Chinedu. Chinedu ndiye alimwambia record wakiwa na Kiki. Record, sijui kuna siku yenye utaitouch. Wakaniambia eti tuonyeshe video zenye uko hapo. Mimi na ujinga wangu nimelewa.
Wait, client.
Acha nikwambie mimi na hiyo siku ni ile siku yenye, wacha nikwambie ile siku yenye nini picha ya Sabrina ilionekana live.
Hiyo siku
Okay?
Aha.
Kiki akapigia sister yake akamwambia toka kwa hiyo nyumba, toka kwa hiyo nyumba, wanaweza kuja kukutafutia askari. Toka kwa hiyo nyumba. Hmm? Unaona penye amesema toka kwa hiyo nyumba, akamwambia aende wapi? Akaende kwa Chinedu. Akifika kwa Chinedu, unajua mimi hiyo siku nilikuwa nimelewa, ndio maana mambo ilikuwa inaenda hivyo. Si unaona? Because nilikuwa napigana na Hana na Nihani na Pansi hiyo siku wakinitusi hapo na Sabrina. Unaona? Hiyo siku ilikuwa the same day. Venye nimeenda huko sasa wazi wakapanga hivi wakamwambia venye amelewa hivyo sasa, mwambie akuonyeshe video zenye ako nazo.
Ni yule alininywa. Aha.
Mimi wakanidanganya eti oh, nionyeshe video zenye uko nazo nikudeletie ndio hii makosa tena isifanyike. Ah, mimi nikamwambia baby, si uko na password yangu, ingia hapo. Akaniambia nionyeshe tu. Nikamwonyesha, nikamwambia hizi video delete zote sitoe kwa simu yangu. So venye nimemwambia delete zote, kumbe Chinedu amemwambia record. So ana screen record nikimwonyesha ndio hii, ndio hii, ndio hii, ndio nikiongea venye nilikuwa naongea.
Oh, because hiyo video ukiona imekuwa screen record by the way.
So akarekodi. Sasa hii yenye imetumwa leo, hizi ni baadhi za video zenye zilikuwa zimetumwa December. Unaona December last year. Mimi nikiwa hapo nimetulia nimelala, huyu alikuwa kwa simu yangu akituma video. Na kuna zenye hazijatoka, kuna zingine za Nancy, kuna zingine zenye hawajatoa.
So wait, so Ngilo ulikuwa umelala, Ngilo akatuma video kwa simu yake au kwa Kiki?
Kwa nilizipata asubuhi akiwa nazo, nikamuulizia babe, what is this? Mbona uko na video? Mbona umetuma hizi video umechitumia videos?
Guy, that was
Nikamuulizia akaniambia hapana, akanielezea venye alinielezea. I didn't care much at that time. I was like, you know what?
But alitumwa.
Kumbe mimi sikuwa najua nimelalia masikio, kumbe ni sister yake ndiye anamwambia chitumie alafu nitumie, kumbe amemtumia. Sasa hii Kiki anatoa moja kwa moja venye anataka. Unaona venye anataka sasa? Anatoa hii, akitoa hii analipa Red Chakri na wengine, anawaambia kimbia huku, mseme captain ndiye ametoa, muharibie, mfanye hivi. Unajua kitu inamuuma sasa hii Kiki, kitu inamuuma ni venye ameona my wife ako ushago na mom, she's happy because anafikiria my wife anafikiria sasa hii, anajua she expected that my wife right now angekuwa depressed, anaenda huko sijui nini, akuli halali.
Yeah, mpaka wanapost mama ilo yako
My wife is very happy, anaenda church leo ametoka na church na mom.
But plan, mimi nilitumiwa, niliona niingie live niwaweke ana prepared because mimi nilijua hiyo hakuna watu wako nayo, nilijua because I don't know why this person aliamua kunitumia hii kitu. Alafu umeona hiyo test ameniandikia, aliniandikia akiniambia ni hii najua ni Captain Sammir.
Si niliona Eti mimi ndio cause that's the agenda.
Umeona?
Agenda watumie watu wenye wako na influence, muingie live mseme ni captain ndiye ametoa.
Na mimi nilienda hata polisi nika make report leo na nikawaambia, I offered my phone, nikawaambia if you guys need to do a forensic search on my phone, ndio hii simu yangu. Those videos you can clearly see. If you can do deep research, you can see when I deleted them. I was in Kenya when I deleted them. I don't have anything because mipango yao ni wa convince Hannah, waambie Hannah, oh, captain ndiye anakuanika, mfungulie kesi US. Unaona?
But this is what I want to say.
That's their aim.
Guys, this thing is not about Captain Sammir. Nimeserve chai and we know how this thing works. This thing is not about Captain Sammir. Guys, hakuna mtu atakubali kutoa nudes yenye iko na picha yake. Hata Big Daddy alinyonga na Nyako, alificha sura yake. Guys, hakuna. Sumona hata yeye ya Nyako nini? Big akificha sura yake.
They have already done enough.
Hakuna, guys.
They have already done enough. I don't know why it's not enough to them.
But it's enough, manze, guys.
Because like they have exposed us.
Hata kama mko na video Kiki kama
They have exposed us in ways that nobody would ever be exposed.
But it's now too much.
Wamedhalilisha huko my wife, wamekuja hapa wameona.
It's now too much.
Unajua the first goal wakidhalilisha my wife, they thought that maybe nitakasirika, nimtusi, nimtoe aende huko akimbie kwa akilia ama ajinyonge penye walikuwa wanataka ajinyonge, ndio wakuja waseme oh, alikuwa na mental issues, yeye amekuwa suicidal. Si unasikia hiyo ndio waliingia live na Diana Ross wakiongea eti oh, is suicidal, amekuanga na shida, kuna childhood drama.
Yeah.
Hiyo ndio wanataka kusema eti ah, kuna childhood drama, so ndio maana amejiua. Because before nimtoe Mombasa, huyo Kiki alikuwa amepanga kumdunga mashindano amchukue venye alifanya, sitaki kutacha family member hapa, venye alikuwa amefanya mtu mwingine wa familia akasema ako na ugonjwa ya akili ndio amnyamazishe. Kiki akichuko na siri zake mingi, anakufanya aseme wewe ni mwenda wazimu. Ndio
Oh, ndio unyamaze.
ndio unyamaze. So wanaanza kuchukuliwa huko Mathare, unadungwa mashindano, unakuwa dwanzi, ndio akunyamazishe kwa anacho wewe you are unaweza kuja kutoa siri zake. Sasa ni fanya yako anajua mimi I'm already ahead of her by miles. Siri zake zote already niko nazo na nazijua na nimeziweka. So yeah, sasa hii she's trying to try to disbalance us. Anataka ku disable in one way or another. Ndio maana leo anaamka amefanya hii, kesha ako mahali huko. Like of all the people, the Diana Ross, dwanzi mzima mwenye ni fietu mwenye amekuja amesema wacha nikwambie, she's there talking about my wife, she's there talking about my wife that oh, this is a mental health issues, she public mental health issues that my wife ako na mental issues.
Huyo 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 mtu anatuma pia.
Somebody mwenye amefungua brand yake chuzi, she's busy with orders that are coming in from people wenye wako hapa kwa TikTok that are very supportive to her. Wana order orders left, right and center. She's building a shop in Kisumu, she's building another shop in another place that I can't say right now. Busy trying to build her life. Sister ako busy kujaribu kumbomoa akili na kumkosesha usingizi ndio
Hebu hata niongee tu clan kidogo tu.
arudi kwake
Guys, this thing happened like this. That's according to Captain Sammir. Captain Sammir alilala and when he wake up, remember they walikuwa kwa relationship na Anabenta. And then this thing ilikuwa recorded even Wanabenta was alikuwa amejua this thing inarekodiwa. Captain anasema each and every time yeye amelala na mwanamke lazima arecord. Hiyo ndio security password. Hiyo naye lazima record akifanya hivi.
No, it's recording. Marisavi, I don't record because of sijui kuenda kufanya anything. Me, I record because we are enjoying. They record me, I record them just for fun.
Yeah, you guys enjoy the moment.
In case kesho mtu hayuko unaweza nyonga nayo.
Unaelewa?
Si eti una record eti ndio uende kuexpose mtu mwingine. Na kuna style zingine mtu anaweza kuonyesha.
Lakini ile ile nayo uweza nyanga nayo baadaye.
Wacha nikwambie, wacha nikwambie, wacha nikwambie kuna style ingine mtu anaweza kuonyesha leo, kesho hawezi pull the same style.
Ile ni stock. Hiyo nayo ni stock.
So unasema tu you keep it for remembrance. But
Lakini my brother uko na stock omera. Kama ile stock uko nayo ya kunyonga nayo.
no, wacha nikwambie hizo zote, wacha nikwambie mimi I deleted all those things on the day after my wedding.
Huwezi kosa mwanamke.
I gave my wife my phone. Yeye ndiye alidelete zote. Mimi sina video za mtu. And even I called Hannah the other day, nikamuonyesha kwa simu yangu hakuna video zake mahali. I don't have any of these videos eti naweza sema eti naweza videos zenye niko nazo peke yake ni for my wife, kwa sababu why would I keep my ex's videos kwangu? I have a wife now. So I let go all of those videos. So zenye zilikuwa zimepita ni hizo zenye zilikuwa zimeenda
Ati Malisafi amelipwa. We, hebu kabla umenilipa. Me guys, truth be told guys, it's not about paying people.
hata wacha nikwambie hawataki kutumia akili.
Tuseme tu kweli.
Unajua people have refused completely because wacha nikwambie most people they are
Yeah, guys, you can't guys, this thing hakuna mtu atanika. Mimi tumeona manudes hapa. Ulisenda uka. Hakuna wanaume ananika dem na picha yake. Alafu pia remember this is a game.
Wakati nilitumiwa hiyo video, it was direct as ni ati mimi niende niseme ati captain ndiye ameanika hii kitu. Umeona? Umeona hiyo message amenitumia?
Niliona hiyo message.
So na upas imagine I was wakati nini I was not live but mpaka akanipigia akaniambia kuna kitu nimekutumia hapo. So guys, it's high time we tell this person to stop.
It's the same people. Wacha nikwambie the same people who started this story. Omondi, when I called Omondi hata niko na recording hapa, aliniambia Kiki amempigia na amemtumia hizo videos yako nazo. Nikamuulizia sasa, umeona ukweli kabisa kama amekutumia alitoa wapi hizo videos zenye unaniambia?
Omondi ana chochote. Omondi si ameniomba video nikamnyima.
Si ya sahi kitambo hiyo mambo ikitoka. Omondi called me. Akaniambia Kiki amenipigia, ameniambia hivi na hivi na hivi. Akanielezea hiyo mambo yote. Nikamwambia sasa umeona hivyo ndio mnalipo. Kwa hiyo siku tumeingia na yeye live anajaribu kuanza kuniwekea mambo kwa mdomo. Nikamwambia mimi am not the one baby boy. Na ndio jaribu evil spirit. Mimi huwezi sana mimi kuniwekea mambo kwa mdomo ama kuanza kunikorofisha kwa sababu umelipwa shilingi 2. Wacha nikwambie hivi. Like there is no reason kama mimi if I was to expose anybody, mimi si expose anybody kwanza nitume video yake.
So the reason Captain
The worst I've ever done, wacha nikwambie Marisavi, the worst I've ever done mimi kwa hii app kuonyeshana ni kuflash picha ya mtu hivi kwa TikTok. Na mwenye nilikoseanga ni Nancy peke yake hapa kwa hii platform. Mimi I've never eti nitumie mtu video ya mtu mwingine. I've never done that. So the way hao watu wanatuma huko, si umeniona hapo nikiwa hoi, nikinyonga.
Yeah.
Eh?
Yeah.
Nikitoa macho nje sijui nakaa aje. Eh?
We hata umejua mpaka umejua vile alitoka, we pia ukasimama uko busy. Aki captain. Aki. Yaani vile anafungua nguo, akuka vizuri akasimama ako ile.
It's not funny. It's not funny. It's not funny.
Bado unakuwa mlevi ama sina ni nini?
Wacha nikwambie. Wacha nikwambie it's not funny at all, but wacha nikwambie it's not really funny.
It's not funny but sometimes it's not funny lakini
It's not funny, lakini wacha, it has happened, it has happened, but wacha nikwambie, the only thing that really pisses me off na kitu yenye inanikasirisha ni is that these people are doing this and they think that they will get away with it. Kiki anafikiria that because yeye ni bibi ya governor ama ni takataka wa mtaa. Kiki my friend, I'm waiting for you. Na nilisikia alikuwa amesema hiyo simu yenye anafanyizwa mimi eti atataiacha Kenya. Baby girl, I'm waiting for you. I'm waiting for you. I'm counting months. Na hata hapo mahali uko Kenya, mahali unaningojea, mimi I'm also coming for you. Because Kiki, you think that you are so powerful that you can get away with anything. Eh? The only thing that you got away with is killing your mother, but not messing with the captain because you are messing with the wrong person. You're messing with the captain, you are messing with the wrong person. Now Omondi, baby boy, let me advise you this. If you are interested in dating my baby mama, I have no problem with you. Na kama umelipwa na Kiki, kwanza wacha nikwambie, you are the worst enemy to Hannah Benta because unaongea na Kiki, the same person who is exposing her, na bado unakuja unaongea na Hannah. You are the worst of the worst. Hauna mbele wala nyuma. Uko tu kila mahali tu speaking nonsense and talking nonsense.
Acha nikwambie captain, are you aware ati ni ukweli nani ati Omondi anaongea na Kiki?
Mdomo.
Ngoja nikwambie.
Yeye ndiye aliniambia na mdomo wake, niko na recording yake akiniambia, mimi sijui kama ni ukweli ama ni uongo, lakini yeye aliniambia kutoka kwa mdomo wake.
Omondi ako na jaba mingi.
Akaniambia hata kuna hizo video.
Hapo nayo Omondi anakuwa na jaba mingi sana. Hapo namjua Omondi.
He's the one mwenye anakuja hapa, anakuja kwa kitu
Wacha na mimi niongee kama mumama. Let us talk.
Na huyu ni nani?
Mutafute Samiri, mukose kumutafuta, mutembee vile mnataka. Sisi ni Wakisii original. Hizo vitu nimeona hata mimi. Hiyo mutembee vile mnataka. There is nowhere you take it, Samiri. Tuma vile mnataka. Sisi tunawapea macho.
Oh, ni wewe uliniuzia rangi.
Tempesa.
Msimwanguse guys. Okay. To focus, Marisavi, to focus.
Yeah.
So Marisavi, if they want to fight me, let them fight me, okay? Right now they have already done enough damage to my baby mama, okay? Wachana na Mama K.
It's a lot of damage, yeah.
Wachana na Mama K kabisa. Let them live around Mama K. Wachana na my wife.
Lakini Let me remind Omondi.
Let them deal with me.
I want to remind Omondi something. This is on my audience. I want to remind Omondi something. Omondi after hii video kutoka vile ana ameniongeleza vile Kapteni ameniongelesha, those people love each other. Omondi hata kama unataka kumdinyia baby mama, they love each other Omondi. Hawa wamependana.
Eh?
Wachana na huyu takataka, wachana na huyu takataka.
Eh.
Huyo hata we don't need to give her any. Kwani uko na violation inaniambia eti sijui drop mali safi.
Ni mimi?
Eh, inaniambia eti uko na violation.
Niko na violation. Kwani nimefanya nini?
Sijui mbona inakupea hivyo.
Alafu wacha nikuulize Captain, si ati kwa ubaya. Hebu niambie hii takataka zote wanakuaddress hapa. Niambie mwenye ako na familia yake ako happy anatuletea hapa, kuna happy family, ako na happy husband, kids.
Which happy family wote Hao wengine ni
Hebu mwenye ametuletea mwenye anaishi na bwana wake, wanaishi maisha mzuri, hauna.
Hakuna, wengine wameolewa bibi ya saba, mwingine aliua bwanake.
Si wote wako na mascandals hapa nyuma. Hata wengine hata wiki ijaisha mwezi.
Yeah, I focused on my relationships. Sasa inawaumia. Mimi have been keeping quiet for a very long time. I addressed my baby mama. Yes, that's my baby mama. I addressed her. It's none of your business if I addressed her. Mimi, I was fed up with whatever I was fed up.
Wewe Doris, hebu fungua nini na niweke moderator na sijui kwa nini nakwambia mara mingi
Hiyo iwahusu. That's no involve you anyway. Sasa you are here giving too much advice. Mnapeana advice nyingi za ushenzi. You are there exposing Red Jacqueline na kichwa yake na sura yake kama ya nyani. Ako hapa amekimbia kila siku, ako hapo kufungua nudes, nudes, nudes. Hata uchoki, mwanamke mzima huna akili. Mama mzee umeseeka, uko na sura yenye inakaa kama sijui ya nyani. Uko hapo tu, shida ni captain na ndoa yake, sijui captain ndio huyo anapigia my wife, anapigia my wife kumuuliza mbona ukuchi TikTok sijui nini eh?
Captain,
Sasa mimi eti wananitishia mimi eti oh, sijui wote wanatafuta sijui mtoto sijui wanifungulie kesi. Mfungue hizo kesi, mimi siogopi takataka kama nyinyi.
Captain, ngoja. Captain, ongoja nikuulize swali. Umeiona watoto wa huyu nani Lady Jacqueline na mzee wake mahali?
Hao wamelaaniwa kitambo, ndio maana wanasumbuka huko at their age.
Kuna mahali umeiona nani akikuja na familia yake?
Walilaaniwa kitambo, but they are trying the wrong person because I will finish them in Jesus name. Mimi nalindwa na Mungu bana. You cannot come here and think that you will attack me and my family. Yeah? I might not be dating Anna, but she's my family. She's the mother of my kid. Na nikimuaddress mimi ndio namuaddress vile nataka kumuaddress. You don't tell me anything. You don't come here and tell me anything. I don't have to ask permission from you. If she has a problem with it, she will deal with me. Si akona namba zangu.
Captain, tuende
She has a platform. She can address me if she wants to address me.
Huyu ngoja nikuulize, huyu ambaye ni sister in law wako, si ako na mzee hapa Amerika? Si ako na mzee huko Kenya? Yeye ako mkamilifu kivipi? Unakuwa na wanaume wawili na
Huyo achana na huyo ni takataka, huyo ni muuaji. Huyo kama aliua mamake, mtu mwenye alitoa mamake kafara, she can do anything.
na watoto
She's so desperate, but she's praying with the wrong person. Kwa sababu hajui mimi I'm protected by the higher power. Ushirikina na uchawi huwezi nifikia. And there's nothing they can do to stop me. I know what they are trying to do, but there's nothing they can do to stop me from living my life the way I want to live my life. I'm not going to apologize for living my life or being who I am.
Oh, wacha nikwambie, hao watu wote ni mashetani, ni mashetani, ni matakataka, ni kila kitu, na hawana maisha, but hawaoni zao. Nyani aona, kumbe ni ukweli alisemaga nyani aonange kundule. Unajua nimekuja kuamini hii kitu ni ukweli.
See, they thought that, they thought they would depress my wife. They thought that they cannot do all these things to depress my wife, ajiue, afanye nini. The only thing they didn't know that she's now married and she has a very supportive husband and a family that actually truly loves her. Eh? She has brother-in-laws and sister-in-laws and a mother-in-law who can do anything to make sure that she's okay no matter what. And my wife will not come kwa hii platform tena kulia juu ya matakataka kama hao.
I think yeah, that's the best thing. So
Ama she can never come here begging for anybody.
Kitu yenye ulifanya mzuri ni
She's busy. Amefungua biashara juzi, amefungua biashara juzi.
Focus vitu zake.
She's so busy. Orders zinatoka kutoka north, west, east and central. She's very busy. And she's working on opening a physical shop in one of the towns here in Kenya very soon. And there's nothing they can do about it. They can only hate. Wao wanaendelea kupanga huko venye wanataka kumroga na kuanza kusikia they are calling my wife is a mental case. Mental case for who? Diana Rose, you are the one who is crazy. You are mentally sick. At your age uko hapa TikTok ni kuongelea kijana mdogo mwenye anafaa kukaa mtoto wako, umeshinda 24/7 you are talking about captain. What is captain going to help you with your problems?
Nani si anatumia dawa?
Instead of finding a will and sending a will and go unaweza kuwa na hata attack while you talking about me because mimi hata uniongelee 24/7 unitafutie unipangie mabaya na huyo takataka wenye anaitwa Kiki.
Unasahau nani anatumia dawa ya
There's nothing you can do about it. You will dig that hole and you will fall inside that hole by yourself. Huh? Ha, haya.
Hizi matakataka by the way wamenizoea. Hata I didn't want even to come live niongee anything, but sometimes I get so pissed off.
Unaona vile Wanataka wanakuja wanataka tu
This week I'm too busy. I'm traveling. I'll be traveling for almost the whole week because I'm traveling to Dubai for a few days. Then I'm going.
Don't even tell me these nonsenses. Let just show them through the your status.
There is nothing. There is nothing they can
Even you don't even know to tell them.
Sio mwanamke huyo mchawi huyo sistake alimnyang'anya nguo, akamnyang'anya kila kitu hadi passport, akafikiria that's things that I replaced them in one week.
Wapate time ya kuja kutaptap na
I gave my wife almost, she has already shopped for almost 250,000. Amereplace kila nguo, kila kitu yenye alikuwa anapenda, passport tumechukua ingine. You cannot stop people that are already pressed and God is on their side. You can do anything. You can anaweza anika ana akiamka kila siku amuanike, aweke videos, aweke videos.
Samir, mimi nikikanga chini
No? You can never bring down people who are already people who have God on their side.
Mimi na suspecting huyu mwanamke ni kama alikuwa anapanga kuuza, ni kama alikuwa anapewa pesa mzuri. Alikuwa anapanga kuuza dada yake. I am suspecting something like that. Alikuwa na biashara. Alikuwa na biashara alikuwa amepanga kusema kweli. Because sasa what's the bitterness about? Someone mwenye ameamua kuolewa ameenda. Na you were there, you can
Amekasirika, chenye umuulizia amekasirika, hakuna halali, ameshinda kwa waganga left, right and center, anatuendea kwa waganga left, right and center, anatuendea kwa waganga. Nafikiria sasa waganga ndio watatuweza, na sisi akituendea kwa waganga, sisi tunaenda kwa kanisa tunaomba. Na hivyo ndio atashinda. Imagine. I mean, I'm not the one, oh, you are fighting with the wrong person. I have a mother who prays for me every single day. I have
Wako tu wako hapa tu wanataka wasikize. Hata sasa hivi tunaongea, kuna mtu amekuja hapa obvious, nasikia tu huko pande hiyo ingine wameweka nini? Wamezoom kusikiza ni nini tunazungumza.
Wacha wazumu kabisa na wazumu nafanya nini? Mimi there is nothing. In fact, wacha nikwambie, it's just that the only reason why I get exhausted sometimes is because the people that I love, they get hurt with this kind of nonsense. Mimi hawezi nigusa, mimi I'm born different. I'm born different. It's just that they do these things sometimes and they affect the people that I care about. If it was not about the people that I care about, I could be here and I would be dealing with them one by one. Mimi siogopi hao matakataka wote. Even if wanigeuka wote TikTok, they come against me. They only come against me because they fear me. Otherwise, there is no reason for them to talk about me. Why would they be upset for me for months and months? It's now over one year. They can't stop talking about me. Vita left, right and center.
Wacha nikuulize, walitoa hizi vitu no.
I don't even, there is no even one day Hakuna siku hata siku moja mimi nimeinyamaza hivi nikuje nianze kuongea juu ya mtu. Eti nifungue nianze kuongea about
Captain, ebintu ebi moisonde babisogete. Nki batabisogete nde bagasokia bagakora naende nki bakorigi bagasokia ebinde.
No, si watoe kabisa venye wanataka.
What do they want next?
Going to benefit them, whatever it's benefiting them with, let them do that. Malipo ni hapa hapa duniani, mbinguni tunaenda kupumzika. I'm ready for them. Let them do their worst. Mimi, I'm ready for them and I will protect the people I love with everything that I have. With every breath of my mouth. I will protect the people I love. And my wife is not going to be depressed because of you guys. You can do whatever you have to do, but I can tell you, not my wife.
Manyanga tubekire baka yani tumewekwa mahali kwingi tunazumiwa tusikizwe. Kweli ni kwamba hakuna mwenye ako na hakuna mwenye ako upright, hakuna mwenye anafaa kuompress mtu mwingine kutoa mtu makosa.
They can zoom whoever wants to zoom. I'm
Hapa watu wakiwa wametolewa vitu zao hapa nje ni wazi kuliko hizi mnaongelea sasa Samir.
No, I'm completely done and exhausted, and I'm done with this nonsense of day by day. Wanaume wazima, mtu mwenye kama Omondi, like I've never done anything wrong to him, he's here.
Omoisi oria omaete nomaete omoisi oria omosike nare koegora bushiri nonyorete riria kwende party yo ende yarenge ya Rachel Otuoma. Omoisi oria alienda akachukua kasichana kene kalikuwa anaitwa Frasil. Kalikuwa anaitwa Frasil.
Cecil.
Omosike oria akogamba na akaira na maega akamanya kogenda riria bagenda aria akarusia omosike oria akana omosike oria mwaye agacha akaria omosike oria. Neri nabwate omokungu nyomba omaete. Ngochi goakera omosike ng'omori ng'a ng'aki more na Omondi. Omondi omosike nyata Omondi wakati huo hakuwa anajulikana hapa TikTok. Juzi so Omondi ameanza kujulikana hapa juzi TikTok. Omondi kwani nani alimjua 2 years ago? Si ni juzi ameingia TikTok na kelele hii yake. Akamanya kwenda akaria kamoiseke hakuna are koega engaki eyio. Noigwete? Ngochi goakera omosike omosike ngogatomera narenge chibesa. Kwani kwani mumeshikana na Omondi? Omondi akamanya kondama akandama nkamoaka eblock inche omanyete naete nkamwaka nonye nere ebiene na gochia ororo.
Bwana, nimekuja kuona Mondi ameshaanza kujuana na watu hapo, amejua na wamama hapo wamempea pesa nini, amekuwa na kiburi. Bwana anaonanga tu yani yeye ndio kila mtu TikTok. Yeye ndio sasa, yeye ndio anapost watu, ndio anapost watu
He's so desperate for attention. Some men act like women. They are so desperate for attention, and unfortunately, they are thinking that they're gonna use Captain to get more famous or to get more followers. Acha nikwambie Mondi, we have seen people like you come and fail.
Yeye ndiye anajua kusolve mambo ya watu, yeye ndiye anakuwa kaa jaji, yeye ndiye amejua kizungu.
Yani, from morning to evening, hata nyinyi amchoki bana, amchoki, munyamaze for once.
Kizungu ya kuombaomba.
Eh? Why talk about that one human being for 3 months, 4 months, 5 months? Mnaongelea mtu mmoja, amchoki. Mmepanga hili linashindikana, mnapanga hizo zingine. Si wa mama wa Kongo wa 50 years, si wa 60 years, si watoto, si wa, yani everybody talking about one man for what? What did I do to you? I'm not your mother. I'm not your father.
Alafu si ati kuna kitu nawadai, kuna kitu wanakudai kweli.
Si brother Mimi siwaongelei, I don't care about you. Nyinyi mkiamka asubuhi you are talking about my relationships as if my relationships belongs to you guys.
Kuna kitu mnadaiana nao.
Me, I've never seen people who are so desperate and they are looking for every reason to talk about Captain.
Yani they want sikiza, they are trying to fight you at the same time they are trying to fight anapenda.
Wacha nikwambie, tukiwa hapa tukiwa vizuri, wacha nikwambie, nikiwa na vizuri na baby mama wangu, that's a problem to them, wanakasirika. Nikikosana na yeye bado is a problem.
Ni shida.
They want to fight me in every level and form.
Sasa and they accept mmezaa naye mtoto Waache mambo zenu msolve mtasolve.
So unashindwa sasa.
Wanakuambia mpaka msiongee naye, msiongee naye na nyinyi mnaenda kulinda huyo mtoto na wenu mwesi linda.
Acha mimi hakuna kitu yenye hawezi nipanga na familia yangu. Hiyo now I can tell them for free, like they can advise all they want to advise.
Bono omonto buna Omondi, wacha nikuulize huyo Omondi mwenye anazungumzia ati penta ati anatetea anapenta sijui anatetea sijui nini anasema nini. Yeye si mama Matanura alizika kama nini huko hata alikaa kwa mlango anaenda kuincite watu kupigana vita hataki kushika mama Matanura.
Huyo ni takataka ya mtaa, ananga akili. Huyo hana akili hata kidogo. Story hakuna akili yenye ako nayo hata kidogo huyo mwanaume.
Si alishindwa kushika mama Mother-in-law akaenda kwa kwenda kuweka nani yenye kuirene huko nje.
Kazi ni kubweka bweka hapa tu hivi. Uliona vitu venye alikuwa na date. Mimi I've never dated the likes of the things that he was dating. Uliona vitu venye alikuwa na date ndio wamunulie simu akuja kuambia hapa watu. Kuongea ongea tu kama takataka. Very useless human being.
Hata huwezi ingia mother-in-law na mother-in-law na nyumba ya debe mabati na unakuja TikTok kwa watu.
I've never seen a man mwenye anaongea maneno mingi na akili hana. He cannot even, he's trying to hapa tu hivi kuongea ongea about captain, captain, captain. Akiamka angalie profile yake, picture yake yote hivi, kila mahali ameweka content ni captain. Kama si captain ni Mama K, kama si Mama K ni my wife. For what? And you say you love a man, you are obsessed, unataka udinye mkuu.
Wewe Doris, kama ufanye nini tuweke moderator hapa, tunaanza watu kutusi watu hapa, afadhali tuambie tushuke. Sasa aja ni tunakaa hapa juu tu, watu wanaandika ujinga hapa tukiwa hapa.
Huyu na yeye host ni kama
Tuweke moderator kama tuweke moderator tushuke.
Mondi Dori Nimemute.
ni kama amelala.
Tuweke moderator tukitoka tutoke.
Doli niweke mod.
Huyo moderator ni kama ametuacha huko.
Ala,
Hata tumwachie live niende.
mimi ukiwa kwangu ni moderator, ukiwa kwa captain ni moderator. Nikikuja hapo huwezi kuweka moderator. Weka moderator tu deal na watu ukitoka hapo wewe utawatoa.
Dori niweke mod ni wa mute.
Yeah.
Wache kuongea negative.
Sasa nilitusi mamake ni mamako, nilitusi kama nilitusi mamake ni mamako, inakuumia nini? Kama nilitusi mamake ni mamake ndio nilitusi.
Nani captain hebu toka hapa. Wana ntoka bera siwezi kaa mahali penye siko moderator mtu anaandika ujinga.
Kama nilitusi mamake ni mamako nilitusi, mbona inakuuma wewe? How does it that concern you? Is it your mother? How does that concern you? Inakuinvolve aje? Ni mamako ndio nilitusi? Tako hili. Wewe ni nani kwangu? Afadhali yeye nilitusi mamake kwa zinajua mamake. Wewe ni nini sasa kwangu?
We aya captain ikati yangu akile simaga ika ntoka konya because asa tola nyonto ko ba moderator ati oroje.
Nonsense. No, mimi napenda na
Kumute, listen. Hapana, kumute is not a solution. Unawekanga watu moderators wanadeal na watu kutoka wanawashuka. We can't work like this.
No.
Me a captain ikatoenda.
These people, I'm so done with them. I'm so done with them. I'm so done with these people.
Aya,
Wacha nikwambie, wacha nimalize before nitoka hapa. Hizi takataka mwenye anaitwa Nyako, you cross the line with me. You are not in any position to advise anybody or to take any sides on anything and to advise my baby mama about my baby. You are very stupid to think that you can do anything to stop me from seeing my baby to start with. Because if I want to see my baby, there is no TikToker. Hakuna matako yenye iko hapa TikTok ama yenye chakuja TikTok sahii, akuwe ni nani, akuwe ni pundamilia wa kwenda wapi, nobody, nobody. Here I can warn you. If I've survived in America, there is nothing that you guys can do in Kenya. You guys, kwanza wacha ni watusi hivi. Anybody who was advising my baby mama that they should not stop to see from me.
Kwani unaona sura yangu, sura yangu kwanza unaona
Wacha niwaambie, wacha niwatusi nyote, wacha niwatusi nyote kwa pamoja. Nyinyi ni matako za umbwa, hamuna mbele wala nyuma, ni matakataka. Nyinyi ni kama ile mafi yenye nakunianga alafu na fresh. Nyinyi nyote the advisors number one.
Number two, Diana Rose. Huyu takataka mwenye ako na sura yenye inafanana ya Yaga mwenye alikuwa anaita Ciaro Queen. KIKI mchawi mzima, Red Chakri ni nyani na wengine wote that the captain has become your content. Go make your brands. Brand it like you always brand. But I can tell you there's nothing.
Samiri, Samiri iga
No, there's no brands that you have that will prosper against me.
Kiringa kora iga tiga toche tobeke kwende ng'ao tobeke abanto mbare iga ase eng'encho barabara na ebinto batagete korera abanto bababwati igo naro rento kegendererete tigera abwo aya bono toche na kogamba ebinto ebi toche torigie rituko ring'ao.
Okay.
Narorire aye omocheso ore iga.
Bye guys. Bye guys. I'm done with this nonsense.
Bye bye.
Burus.
Hey, you gotta love Captain, guys.
Durus ameenda. Henezi ameenda. Henezi Durus. Gili,
Hmm?
wewe umetulia tu hapo wewe.
Nataka niongee nini jamani?
Eh?
Nataka niongee nini?
Ah, acheni kutusi. Ah, Durus ameenda. Henezi ameenda. Henezi ameenda.
Kwani unafanya nini?
Ah, mi nilikuwa tu busy. Na nishamaliza venye nilikuwa nafanya.
Host tukome, mbona unatuzimia comment? Host atukome.
We. But sikuwa na simu, imagine Golden.
Ah, uko na connection?
Unajua nilikuwa natembea tembea. Yeah?
We, uko na connection ya hizo zenye zimeachiliwa leo?
Connection ya nini? Yeah.
Nalipa, munitumie.
Eh?
Yeah.
Unalipa nini? Ni hili zimeachiliwa.
Hizo zenye nimesikia mmeona, lakini mbona utuzimie comment?
Moderators ni wengi.
We huwezi weka moderator watu eh?
Mimi
Unatuzimia tu.
Ana.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.